Haleluya, wana wa Mungu, na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa mara nyingine tena tumepata neema na fursa ya kuja mbele zenu ambayo tulikuwa tumeikosa kwa muda mrefu kwa sababu ya itilafu ya vitu fulani katika huduma, hasasa vyombo ambavyo vinasababisha kusukuma injili hii. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu yako, kwa maombi yako ambayo imeturahisishia sana kupata vyombo. Hatimaye tena tupo hewani na tumeanza rasmi na kuendelea na msururu huu wa mafundisho na mahubiri na kuasasa kwa malengo ya kutengeneza. Leo tunaye mgeni ambaye ni mgeni kwenu, lakini si mgeni, maana mara zote tuko naye katika vipindi vya maombi na maombezi katika injili hii na katika huduma hii. Lakini kwa sababu kwenu ni mgeni, nitaomba ajitambulishe kwenu, na basi tuko naye katika kipindi hiki na tutaendelea kuwa naye kwa vipindi vingine ambavyo Bwana atatujalia juu ya kuonya, kufundisha, kuhubiri na kutengeneza. Bwana asifiwe sana. Karibu.
Shalom, shalom wapendwa katika Kristo. Kwa majina naitwa Rebecca Mpela na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuongelee habari mbaya. Huenda ni mbaya, lakini kwa Mungu hakuna habari mbaya, kila habari ni njema. Na tunataka tuongee habari njema, yote yako safi kwa walio safi. Leo tunataka kuzungumzia habari za kufa, kifo. Na katika habari za kufa tutakwenda kuangalia maana halisi ya kufa. Lakini kabla hatujaenda na kuongelea mambo hayo, tunataka kwanza tukaribishe uwepo wa Bwana hawe pamoja nasi mahali hapa. Karibu.
Baba, heshima ni kwa kuinuka, tuko mbele zako, tunasema asante katika yote, tukufu na heshima ni zako Bwana, hakuna aliye kama nawe. Shalom. Tazama Bwana, tunakualika mahali hapa yatende yaliyo yako. Tunaalika Roho yako Mtakatifu mahali hapa apate kutuongoza katika yote ambayo utakwenda kuyafanyia kazi mahali hapa. Bwana, upate kumuongoza mwana wako, upate kumtumikisha Bwana Yesu vile utakavyo, mapenzi yako yapate kufanyika. Asante Bwana, kwa maana utakwenda kumuongoza, utakwenda kunena na kinywa chake, na neno ambalo atakwenda kulitoa Bwana Yesu liwe neno kutoka kwako, wala lisiwe neno kutoka kwake mwenyewe Bwana Yesu, bali wewe Bwana upate kumtumia vile upendavyo. Asante Bwana, kwa maana utakwenda kumuongoza na kuweza kumsimamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakushukuru mpendwa, maana umechukua fursa na wakati huu wa kuwa pamoja nasi. Basi acha tuangalie maana halisi ya kufa. Na sababu ya mimi kuongelea habari hizi za kufa ni kwa sababu ya watu wengi na misiba iliyotupata kwa jamii yangu hapa Marekani, hata Afrika kambini Nyarugusu tulikotoka. Jamii yangu ya Wabembe imefisha sana vijana, na nimesikia wainjilisti na watu wengi wa Bwana wamesimama kwenye mitandao na kuongelea swala hili, lakini hicho kikanipa uchungu mwingi zaidi ya habari ya msiba. Yaani uchungu nilioupata umenifikia kwa sababu ya wainjilisti, namna walivyokwenda na kuongelea habari za misiba hii ya vijana, kikanipa uchungu mwingi kuliko habari za misiba. Uchungu wenyewe nimeupata kwa sababu wainjilisti wanayajua haya ambayo nitakwenda kuyaongea, lakini wao wakaenda na kutaja sana uchawi na kuongelea sana mambo ya uchawi. Twajua uchawi upo na Wabembe sio wa kwanza kuroga, hapana. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 2, ukisoma hiyo sura yote inaongea kwamba Nebukadneza kawaita waganga na wachawi na wasahiri na wasoma nyota ili waje kumpatia maana ya ndoto aliyoiota, lakini hawakujua maana ndoto ilikuwa imesauliwa.
Alikuwa amesahau ndoto, lakini Bwana Mungu wa miungu akaifunua hiyo ndoto usiku kwa Danieli, akaleta maana ya ndoto hiyo. Maana yake ni hivi: wachawi kuna mambo wasiyajua, lakini kwetu walio wana wa Mungu twayajua yote kupitia Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imenishangaza sana wainjilisti wanaojua haya wakaongelea habari ya misiba kwa upande wa kuonyesha nguvu za shetani kwa watu, wakazuia nguvu ya Mungu ya uumbaji, wakazuia nguvu ya Mungu, wakazuia mamlaka ya Mungu katika neno la Mungu, na hilo likanithibitishia uchungu moyoni, nikaumia. Kwa nini tutaje wachawi? Kwa nini katika mahubiri yangu wachawi wawe senta ya mahubiri, nisikose kuweka Mungu wangu kuwa senta na jina la Yesu kuwa nguvu ya mahubiri yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja tuangalie habari hii, na habari hii itakwenda katika swali. Hatutegemea sana kwenye swali, tutegemea sana kwenye majibu ya swali. Na swali letu ni hili: kufa ni nini? Bwana asifiwe sana. Kufa ni nini? Na kabla tujaangalia kufa nini, tujue wanaokufa kwanza ni wakina nani. Tukishajua wanaokufa ni wakina nani, hafu tunaangalia kufa ni nini. Na katika kujua habari za wanaokufa ni wakina nani, tutaomba kusoma kitabu cha Ezekieli ile sura yake ya 18 na aya yake ya 20. Mpendwa, chukua Biblia yako twende utaratibu ili tuangalie maana halisi ya kufa. Mwanadamu toka awali mpaka leo amechanganyikiwa na kufa na ajui mtu anakufa inakuwaje. Sasa ngoja tuangalie mtu anapokufa inakuwaje, au anayekufa ni nani? Ezekieli 18 aya yake ya 20. Karibu.
Tunasoma kwa msaada wa Kristo. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Roho au nafsi itendayo dhambi ndiyo nafsi itakayokufa. Baba yangu atachukua uovu wangu, mama yake atachukua uovu wake, haki yake ya mwenye haki itamuokoa. Ndivyo Biblia inasema, wanaokufa ni wale ambao nafsi zao zinatenda dhambi. Kinyume chake, asiyetenda dhambi hafi. Kwa hiyo wale ambao wanakufa ni watu wanaotenda dhambi. Mtakatifu hafi. Haya ni maneno ya Mungu. Na unaweza ukasema, mbona wachungaji na watu wengine wakina Petro, Yohana, Elia na wengine, Elisha zamani, wakina Elia walikufa nao walikuwa ni watakatifu, waliishi maisha ya kujitakasa, waliishi maisha mema sana, mbona walikufa? Na wanasema kwamba asiyetenda dhambi hafi. Bwana hata Yesu akamwambia, wajipata kuwajiona kuwa mkubwa kuliko baba yetu Ibrahimu. Ibrahimu alikufa, na wasema atakaye kula mkate huo hajaye kwako hata kufa kamwe. Yesu akamuona muongo, kama ambavyo unaweza ukaniona muongo, lakini neno ndilo lililosema anayekufa ni mtu ambaye ametenda dhambi, na ukiwa utabishana na hayo umepingana na Mungu, maana kinyume chake ni kwamba asiyetenda dhambi hafi. Sasa kama asiyetenda dhambi hafi, wakina Elia, wachungaji wainjilisti leo walio ndani ya Yesu, wanapoacha uhai, wanapoacha maisha haya, wanakuwaje? Je, wamekufa au ni nini? Ili tujue hayo, ngoja tujue sasa maana halisi ya swali letu, kufa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tutakwenda kusoma Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ni ya kwanza na aya yake ya 9. Karibu.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu, inasema watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watakaoadhibiwa na milele ni kutengwa na nguvu za Bwana na utukufu wa uso wake. Ina maana kufa ni kutengwa na Bwana. Kufa ni kutengwa na Mungu milele. Wale wanaoadhibiwa milele watakuwa wametengwa na Mungu milele. Sasa adhabu ya milele ina maana gani? Twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 aya kuanzia ile ya 13 mpaka 15. 20, 13, 15, kitabu cha Ufunuo. Karibu.
Haleluya. Tunasoma kwa msaada wa Mungu, inasema habari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Adhabu ya milele, watakaoadhibiwa milele utengwa na Bwana. Na tumesikia adhabu ya milele ni kutengwa, ni kutupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo mauti ya pili ambayo imesemwa ni adhabu ya milele. Kwa hiyo kumbe mauti ya pili ni kutengwa na Mungu. Watakuwa, Biblia inatuambia, mwongozo wetu unatuelezea kwamba kule kuzimu au kule kwenye jehanamu watu watateseka milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko watu watakuwa wako nje ya Mungu. Kwa hiyo kumbe kufa ni kutengwa. Ndiposa huenda una neno hili umeshawahi kulisikia mahali, huenda umelisikia kwenye kanisa au kwenye maombi, huenda wewe mwenyewe ushawahi kuliongea, wewe unayelisikia huenda ushawahi kulitumia, ukamwona mtu mmoja ukasema huyu amekwisha kufa kiroho, bado anaishi, bado anatembea, bado anafanya shughuli zake, lakini ukasema amekufa kiroho. Kwa nini? Ina maana amekwisha kujitenga na Mungu. Ina maana nafsi yake imetengana na Mungu. Ndiyo sababu watu sema amekufa kiroho. Kwa hiyo hawa ambao wanakufa leo, vijana ambao wametuacha leo, wametengwa nasi. Ndiposa Mhubiri kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 na aya ya 5 na 6 yasema, wafu hawajui neno lolote, wala wana idara ya mambo yatakayokuja, maana kumbukumbu lao limesauliwa. Yaani wafu wanapokufa hawajui lolote, wema wao, uzuri wao umesauliwa, na hawana lolote lililobaki hapa chini ya jua. Kwa hiyo hapa watu ambao wamekufa wametuacha, hawa ndugu zetu ambao wametuacha hawana lolote chini ya jua. Ina maana wametengwa na ulimwengu, wametengwa na jamii ya wanadamu, wametengwa na vitu vyote humu, wameacha vitu vyote, wametengwa nasi. Lakini kama wako ndani ya Yesu, kama walikuwa ndani ya Kristo Yesu, Yesu kasema hivi, ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Pia katuahidi kwamba anayemfuata yeye hatakufa, ujapokufa utaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujapokufa utaishi. Ina maana kama walikwenda wakatulizwa, wakapumzishwa ndani ya Yesu, wamelala.
Danieli sura ile ya 12 na aya yake ya pili nasema, na wale waliolala mavumbini mwa nchi watafufuliwa kwanza, wamoja wapate uzima wa milele na wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Ina maana wamelala. Kwetu hawaonekani, kwetu hawapo, wametengwa nasi. Kifo ni kutengwa. Sasa kuna watu ambao wainjilisti wameniumiza, wakaona Wabembe wameuana, wakaanza kusema sijui twende Lonyeke, sijui Lonyeke ni nzuri, sijui wengine wakainuka. Wewe nakuambia huyo mtu kama alikuwa mtenda dhambi, hata angalikuwa anaishi, hata angaliishi mpaka Yesu ajapo, bado ni mfu tu, bado amekufa tu, maana roho itendayo dhambi ndiyo inayokufa. Ndiposa kwenye kitabu cha Wafilipi sura yake ya kwanza na mstari wa 21, Paulo kasema kwamba kuishi kwangu mimi ni Kristo, kufa faida. Ninapoishi mimi ni mali ya Yesu, nikifa pia mimi ni mali ya Yesu. Petro akasema, najua mimi siku moja nitauacha mwili huu wa kufa, maana Kristo ameniambia waziwazi. Hawa ni watu waliokuwa ndani ya Yesu, walijua kwamba wao wanapoacha mwili wamelala, wamepumzika katika taabu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wainjilisti wanayajua haya, Torati wanayo ndani yao, neno la Mungu limo. Wakawa wanasifia wachawi, wakasifia uchawi ulivyo na nguvu juu ya watu. Wanakaa wanaanza sema, sijui wachawi wanauana sana, uchawi upo, uchawi. Onyesha nguvu ya wokovu kwa watu, onyesha nguvu ya jina la Yesu kwa watu. Waambie watu, shetani akikuonea, tunalo jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila ulimi ukiri na kila goti likunjwe, ulimi utambuke kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Wainjilisti wakawa wanaongea habari ambazo si njema, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu kuzisema. Tukumbuka habari ambazo ziko kwenye kitabu cha Samueli, Daudi na Goliathi. Daudi, Goliathi akamwona kijana mwekundu, mtanashati, mwenye sura njema, sura nzuri, anamjia, anakuja na fimbo. Akasema, wewe kijana, umeniona mimi mbwa mpaka unanijia na fimbo? Akamlaani kwa miungu, akamlaani. Biblia inasema kwamba alipomlaani yule Mfilisti Goliath, alipomlaani Daudi, Daudi akasema, wanijia kwa mikuki, kwa mapanga na marungu, lakini mimi nitakupiga kwa jina la Bwana. Kwa sababu gani? Huyu amesema miungu, huyu naye akasema Bwana. Kwa sababu hiyo vita ilikuwa ni ya Bwana. Mchawi anaposimamisha kizinga chake, wachawi wanapoinua vitu vyao, wewe simama na jina la Bwana. Ndiposa wahubiri mungewaambia watu kuna njia iliyo salama ni wokovu. Mtu alikuwa anakunywa zake pombe, alikuwa amekwisha, nafsi yake imedhurika na dhambi, nafsi yake imekwisha kufa, nafsi yake imekwisha kutoweka, nafsi imejitenga na Mungu. Halafu sasa mchawi akapitia pale akachukua, mnakuja kulalamika. Mngemwambia huyu mtu kama mnampenda toka awali, mngemwambia achana na ulevi, mngemwambia achana na bangi, mngemwambia achana na uzinzi. Na wengine wameambiwa mpaka na madaktari, lakini hawakusikia, kwa sababu roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Roho inayotenda dhambi ndiyo inayokufa.
Kwa hiyo kama unataka kufa, endelea na dhambi, maana shetani au katika mapepo yoyote, wanaotumia mapepo wakihitaji damu ya mtu, ya kwako ni halali kwao. Kwa sababu gani? Wewe ni mtumwa wa Ibilisi. Yaani Ibilisi akihitaji kitu atachukua, lakini kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Kwa hiyo ninakuita mpendwa mwenzangu, njoo kwa Yesu. Kama wewe waogopa kweli kufa, hautaki kufa, njoo kwa Yesu. Hakuna uchawi juu nyumba ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli. Nakwambia njoo kwa Yesu, uitwe mwana wa Ibrahimu katika imani. Hakuna uganga kwako, hakuna uchawi kwako. Kwa Yesu, waliomo ndani ya Yesu hawafi, hawatapeliwi. Umekaa na kulalia hiki kitabu. Hiki ni kitabu, hiki ni kitabu kina makaratasi. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Hicho ndicho kitakachokusaidia. Neno likae ndani yako, alafu litoe matunda mema katika maisha yako. Nafsi yako wala itakufa. Ikifika siku ile utaitoa. Mbingu zitakapofunguka, mwana wa Adamu akija, sisi walio hai hatutawatangulia waliokufa, bali watasikia parapanda na watafufuliwa kwanza, nasi tulio hai tutabadilishwa, ndipo tutamlaki mawinguni. Ndugu yangu mpendwa, usiogope uchawi, na kama wewe waogopa, njoo kwa Yesu. Wewe unaogopa kufa, kwa Yesu tujapo kufa, sisi ni mali ya Bwana, tutaishi. Kwa hiyo ni vitu vya hatari sana, ni vitu vya kushangaza sana. Mtumishi wa Mungu anakaa, analalamika, anaongea, anasema twende Lonyeke, twende hivi. Hakuna ndugu yangu, mtu wa Yesu hatapeliwi. Wale ambao wanatapeli huko wanatumia kitabu, hawatumii neno la Mungu. Wanasoma ndani ya kitabu Waebrania, Isaya, lakini hawatumii neno la Mungu. Neno la Mungu limehakikishwa na ni kweli, nalo linafunuliwa kwa wana wa Mungu. Ukitaka usitapeliwe, jiandikishe kwa Yesu. Ukitaka usife, jiandikishe kwa Yesu. Kwetu hakuna laana, kwetu hakuna kulia misiba, maana tunajua ndugu yetu akilala analala kwa kitambo. Twasema njia ni hiyo hiyo, sio anasa. Unakaa kwenye anasa. Wengine tunaimba ili kuuza majina tuonekane waimbaji wakubwa. Wengine tunahubiri vya kutosha ili tupate subscribers, like, comment, shares, ili tuonekane kwenye status za waumini. Lakini hatufanyi kwa sababu ya Mungu. Na shetani anapopitia watu kama nao, halafu tunakaa tunasema Bwana alaze roho ya marehemu pema. Hakuna cha roho ya marehemu pema, itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Hakuna kitu kama hicho katika imani hakipo. Roho ya marehemu pema peponi hakuna. Itendayo dhambi, hiyo roho imekufa. Wala huyu unayemwombea hautachukua uovu wake, yeye atachukua uovu wako, haki yake itamuokoa. Ndugu yangu, usitumainie waganga wala wakuu ambao pumzi yao iliondoka na maisha yao isha. Ndugu yangu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna amani. Umefanya uinjilisti wa nyimbo, uinjilisti wa mahubiri, umekuwa mchungaji vya kutosha, umeomba na kusoma neno, umekaa mpaka kwenye vyumba vya maombi na maombezi. Uchawi umekushika, uzinzi umekunasa, pombe hauachi. Yesu anaweza. Yesu anakomesha hizo tabia. Umekaa umehangaika, mara bundi zinalia kwenye nyumba yako, mara paka zinakusumbua usiku, mara ndoto za ajabu ajabu, maisha yaendi.
Tunaye mganga juu ya waganga, tunaye mwana wa Mungu, tunalo jina lipitalo majina yote, liko juu ya kila ugonjwa, liko juu ya kila uganga, liko juu ya kila uchawi. Yesu Kristo. Wewe unaogopa kufa, hakuna uchawi juu yako ukiwa ndani ya Yesu.
Haleluya.
Wewe unayeogopa kufa, hakuna mauti juu yako ukiwa ndani ya Yesu. Wewe unayeogopa wasikuangie, wewe unayeogopa wakitaja jina mchawi unatetemeka. Sisi litajwapo neno la Bwana tunatetemeka. Watajapo wachawi tunaona kawaida. Litajwapo jina la Bwana kwa maonyo, sisi tunaogopa, tunatetemeka, tunalia na kuomboleza tunapotenda dhambi, maana twajua dhambi moja imenitenga na Bwana milele. Tunaogopa, tunahuzunika. Njoo kwa Yesu, hatuogopi hivyo vitu ambavyo vinawatisha wanadamu. Kwa Yesu ni amani, kwa Yesu ni imani na nguvu. Njoo kwa Yesu. Unakwamia wapi mpendwa? Muda ni wako sasa, wakati ni huu, maadamu ungali hai. Umesikia wengi wamekufa na mpaka sasa wanakufa, na juzi kati ukawazika wengine, na kesho utazika wengine. Maadamu ungali hai, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Wengine wamekufa kwa ajali, na mnasema kwamba wamepitiwa na wachawi. Hata na wewe uko ndani ya dhambi, ni mali ya mchawi pia. Njoo kwa Yesu. Sisi magari tunaendesha, usomi wa hali ya juu mpaka lugha za mbinguni twaongea. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu ndugu yangu. Yesu anakuita. Sikia sauti yasema moyoni mwako, tazama nabisha hodi, mtu yeyote akifungua, nitakuja na kukaa kwake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami, asema Yesu neno hilo. Tazama bisha hodi, njoo kwa Yesu. Usisikie hao wanaotumainia waganga, wanaogopa wachawi na watu wa mazingaombwe. Sisi tunategemea jina la Mungu. Ndio maana kwetu twanguruma kama simba, kama simba jike kwenye pori, maana twajua tegemeo letu ni Mungu. Akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Tujapopita kwenye uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, maana yeye kwetu ndiye kinga, yeye ndiye msaada. Maadui wanapoinua makano yao kama simba, sisi twapita salama, maana yeye ni tegemeo letu. Mungu wa Yakobo ni ngome letu. Njoo kwa Yesu ndugu yangu, njoo kwa Yesu, anakuita. Umeogopa sana, vijana walio kama wewe wamekufa, wazee kama wewe wametangulia, watoto mabinti kama wewe wamekwenda, mpaka unajiulizia mimi siku yangu itakuwaje? Njoo kwa Yesu, siku yako ikifika utasikia sauti, njoo mwanangu, huduma, safari ya huduma yako imefika mwisho. Ndiposa Paulo kasikia sauti, kamwambia Timotheo, nimepiga vita imani na mwendo, nimepiga mwendo, nimemaliza mwendo, nimepiga vita imani. Akasema kwamba imani nimeilinda, maana nisikia kengele na wito. Paulo anaitwa njoo pumzike, na wote waliitwa. Paulo, Petro anasema kwamba najua nitauacha mwili wa kufa, kwa sababu walikuwa ndani ya Yesu. Nami na kuhakikisha wote waliomo ndani ya Yesu waga walalamiki siku ya kufa, bali wanawatia moyo ndugu zao, kwa sababu wanajua, wanasema, mwanangu, safari yangu nimemaliza, njoo kwa Yesu. Natumaini umeelewa, natumaini maisha yako una hamu ya kumkabidhi Yesu, na Bwana Mungu akubariki. Karibu.
Amen. Asante Baba heshima mahali pa juu, tuko mbele zako. Tunasema asante katika yote umekwenda kuyatenda katika jioni ya leo. Bwana, umekwenda kuonekana, tumekwenda kuona mkono wako kupitia neno ile nzuri Bwana Yesu.
Tunasema asante katika yote. Bariki ambao atakwenda kusikia neno hili, wabariki jemadari, neno hili lipate kuwafikia Bwana Yesu, wapate kulicheua kama vile mbuzi anavyocheua majani. Neno hili lipate kuwaimarisha, neno hili lipate kuwafungua macho walio wengi. Asante Bwana, kwa maana ujumbe utakwenda kufikia kwa vijana, kwa wazee, kwa wadada. Bwana Yesu, kwa kila mmoja wetu neno hili litakwenda kufikia wote. Asante katika yote, kwa maana umekwenda kuonekana na kudhihirika. Vile vile Bwana Yesu, nakwenda kuweka mwana wako katika vitanga vya mikono yako, amekwenda kupungukiwa. Bwana Yesu, ende kumjaza nguvu za Roho Mtakatifu palikotoka neno ili Bwana Yesu upate kujaza lingine zaidi. Asante Bwana katika yote umekwenda kuyatenda yaliyo yako. Yote ni kwa ajili ya utukufu wako, tunasema amen.
Amen. Bwana Yesu akubariki. Natumaini haujapoteza muda. Mungu awe pamoja nawe. Uzidi kutuombea, nasi pia tunakuombea, na Mungu atusaidie. Tuko katika mwendo wa kutengeneza, tunakutengeneza nasi tunatengenezwa pia, ili siku moja tuje kumlaki Mungu ajapo mwana wa Adamu. Tusipoteze nafasi hiyo, tusipoteze fursa hiyo, maadamu bado tungali hai. Mungu akubariki. Tutazidi kwa vipindi vingine, tuzidi kuombeana. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.